Tatizo lililopo katika jamii yetu ni kwa sisi tunapima watu kwa mali. Yaani mtu ikiwa ana mali basi ndo ana nafasi na daraja mbele yetu. Ikiwa mtu hana basi huyo hana nafasi yoyote. Mizani mbaya sana. Mizani kwa Mwenyezi Mungu, inna akramakum indallahi atqakum. Mkarimu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba amepambika na sifa ya taqwa, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wala yu'ti al-akhirah illa liman yuhibbu. Mwenyezi Mungu dunia humpa ampendaye na asiyempenda. Wangapi mushrikini? Wangapi abadatul asnam, wanaabudu masanamu na Mwenyezi Mungu amewapa ni mabilionea? Wangapi? Wingi sana. Na wangapi ni mu'minuna, wanaswali swala tano, wanafanya ibada zote na Mwenyezi Mungu hajawapa. Kwa hivyo dunia, Mwenyezi Mungu mali humpa anayempenda na asiyempenda. Usione ni mizani ya kupima mtu. Na ndio maana wengi wanaifahamu aya Mwenyezi Mungu makosa aliposema wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yenu kuliko wengine katika riziki. Inafasiriwa makosa. Mtu anaifasiri kuwa yani Mwenyezi Mungu akimpa mtu riziki kuliko mwingine ina maana amemfanya ni bora kuliko yule aliyempa. La wallah. Mwenyezi Mungu hakusema wallahu faddala ba'dakum ala ba'din birrizqi, hakutumia be, ametumia fe, ametumia fi. Anasema fi rizqi, hakusema birrizqi. Be katika lugha ya Kiarabu ndio ina maana ya sababia. Yani lau angesema wallahu faddala ba'dakum ala ba'din birrizqi, Mwenyezi Mungu amefadhilisha baadhi yenu kuliko wengine kwa riziki, yani kwa kupitia riziki, ingekuwa riziki ndiyo sababu ya yule aliyepewa zaidi kwa yeye ni bora kushinda huyu ambaye kwamba hakupewa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema hivyo, anasema fi rizqi, yani maana yake ni kwa Mwenyezi Mungu huwapa wengine zaidi kuliko wengine, lakini haina maana kwa yule aliyepewa zaidi ni bora. Kwa hivyo mizani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si ambaye kwamba amepewa kingi. Na ndio maana tunataja mara nyingi Uwais al-Qarani alikuwa hana chochote, lakini alikuwa maarufun fil samai majhulun fil ardi maarufun fis sama. Ardhini hakuna anayemjua kwa sababu hana chochote. Na hivi ndivyo tunavyokuwa siku zote. Mtu ikiwa huna chochote hakuna anayekutambua wala kukuthamini.